Unaitwa nani ndugu?
Naitwa John Kasingi.
Johnny kutoka wapi?
Kasingi kutoka Kenya.
Hebu tuambie ulikuwa na shida gani?
Mimi nilikuwa na shida ambayo imeniandama tangu mwaka 2004.
2004.
Ndio.
Shida gani hiyo?
Shida kubwa ni kwamba mimi nilikuwa silalagi.
Ulali?
Nilikuwa sipati usingizi. Na kama nikipata usingizi kwa napata tu kuanzia saa 11 ama saa 10 asubuhi.
Hata kama ulale vipi yani?
Sikuwa nikilala. Mpaka ilifika mahali ikawa natumia dawa za kulala kama na meza Piriton, lakini ikawa hata nikimeza sipati usingizi. Nakumbuka kuna siku nilimeza mpaka tembe 6, lakini nikakesha tu mpaka asubuhi. Kwa hiyo hilo tatizo limekuwa likinisumbua kwa muda mrefu sana, tangu nilipokuwa sekondari mpaka nikaenda chuo nikamaliza, bado tatizo liko pale pale.
Ah. Hata ukinywa zile dawa umesema usingizi hauji.
Kuna siku nilimeza mpaka nikajisikitikia, maana nilimeza dawa tembe 6 nikidhani kwamba nitalala, lakini baadaye nikajikuta nimekesha mpaka asubuhi.
Aha. Aha. Oh. Kawaida ukinywa tembe ngapi ndio una. Kawaida ni ngapi? Moja tu. Yeye alikunywa ngapi? Maana yake alipitiliza kawaida. Alienda, yani alijioverdose. Na bado alikaa paka alfajiri. Ah. Haya sasa, baada sasa kuja kwenye maombi sasa hapa. Nini kimetokea?
Baada ya kuja kwenye maombi, juzi nilipita kwenye ile darasa la imani, nikawa nimeshika bango langu.
Sawa? Sawa?
Ulipokuwa unaombea wengine, ukashika lile la kwangu ukalitupa chini ukaniambia yamekwisha.
Aha.
Kwa kweli
Nikalichukua lako au nikalitupa chini nikasema yameisha.
ndio.
Aha.
Kwa kweli niliamini.
Ndio?
Na nimekuwa nikishangaa, maana hata kuna marafiki zangu nimekuwa nikiwaadizia, nikawaambia kwamba mimi siku hizi nalala mpaka najishangaa.
Aha.
Napata usingizi wa ajabu.
Eh.
Yaani kabisa sijawahi kukesha tangu nifike hapa Dar es Salaam.
Oh. Miaka 14 kijana hapati usingizi. Hata akitumia dawa bado usingizi hauji. Lakini baada ya maombi kaamua kutoka Kenya kwa ajili ya kuja kutafuta maombi. Kaombewa, sasa hivi analala. Ah, hebu tuambie sasa. Kwa hiyo sasa hivi unalala, kilala tu usingizi unakuja.
Nalala, usingizi unakuja kuanzia ni saa 2.
Aha. Hata ukilala kuanzia saa 2
Najishtuka saa 2 jioni ile nikilala unakuja kabisa mpaka najikuta nimeamka asubuhi saa 1:30.
usingizi unaanza ku leo.
Ndio.
Hebu ambie wengine sasa. Wengine unawaambiaje?
Kwa kweli mimi nawaambia mahali hapa kuna Mungu. Tena Mungu hapa anajibu kwa urahisi sana. Anajibu kwa wepesi. Haijalishi una pesa ama hauna. Haangalii hali yako ya maisha ikoje. Mungu anaangalia moyo wako. Ukijitoa kwa moyo wako lazima atakujibu. Kama jinsi alivyonijibu mimi nilivyokuja nimekaa wiki 2. Naamini na uliyekaa hapa lazima utajibiwa zaidi yangu.
Oh. Oh. Sema fire. Sema fire.
Fire!
Sema ile nguvu ilimfungua kijana huyu, inifungue na mimi, initoe kwenye kifungo hiki kwa jina la Yesu.
Toe kwa jina.
Amen. Amen.
Baba, na ushuhuda mwingine wa pili, japo sijiambia mtu ushuhuda huu. Kwa kweli mimi nilivyokuwa kuanzia tena huo mwaka wa 2004, kuna jambo limekuwa likinitokea ambalo limekuwa likinitatiza sana. Siku zote nimekuambia sikuwa nikipata usingizi, na nikiwa napata usingizi kwa labda kuanzia saa 11 usiku, saa 11 alfajiri mpaka asubuhi. Lakini nimekuwa nikitokewa na aina ya wanawake tofauti tofauti miaka yote hiyo. Kwa hivyo hili jambo limetokea kwa muda mrefu sana mpaka nimekuwa nikitatizika. Ikafika sehemu nikiwa ninataka kufanya mambo yangu, nikichumbia siwezi kaa na mchumba mpaka mambo yangu yakawa yamevurugika sana. Ikafika sehemu nikawa nimejichukia, nikasema kwamba sasa mimi nimeamua kuishi, siwezi kuoa, maana kila nikijaribu jambo lilikuwa haliendi. Na nikilala kidogo nilikuwa natokewa na wanawake wa aina tofauti. Labda yani wanawake sura siwaelewi, wengine nawaelewa.
Wanawake wa aina gani?
Na wananitokea labda mara tatu kwa wiki moja. Kwa hiyo hilo jambo limekuwa likinisumbua sana. Hata nilipokuja kwenye madhabahu hii sikusema nina shida gani.
Wanakutokea kufanyaje sasa?
Wale wanawake nilikuwa naona kwenye ndoto ni kama nafanya mapenzi nao.
Ah, unafanya nao mapenzi.
Ndio.
Okay. Basi hao ndio waliokuzuia kuoa. Umechumbia mara ngapi?
Nimechumbia kama mara 4.
Mara 4.
Ndio.
Binti anakuaje?
Tunaweza tukachumbiana kwa muda mfupi tu, ghafla anageuka, inakuwa yani ananichukia.
Wewe unamkataa, yeye anakukataa.
Yeye ananikataa, sio mimi namkataa.
Ha! Karine hii. Sasa hebu tuambie sasa, imekuwaje na yenyewe hiyo? Hizo ndoto hizo tangu umeanza maombi.
Tangu nimeanza maombi, kweli tangu nilipofika hapa
Tangu tumeanza kukuombea.
nilikuwa naogopa kulitaja hilo jambo ama kushirikisha watumishi wa Mungu kwa sababu nilikuwa naona ni aibu.
Ni aibu. Okay.
Na ndio maana kwenye ile bango niliandika ndoto mbaya, sikuandika maana yake.
Bado wanakuja wanawake hao?
Kwa kweli tangu nilipofika hapa hajatokea hata mmoja.
Hata mmoja.
Hata mmoja hajatokea.
Hata mmoja.
Hata mmoja.
Hata mmoja.
Hata mmoja baba.
Sasa jiandae kuoa. Kama waje hao utapata mke sasa.
Amina.
Unawaambiaje wanaoota ndoto za jinsi? Maana hakuna ambalo limekuwa sasa ni tatizo sugu. Unajua hakuna ndoto ambazo zimewatesa watu wengi kama ndoto za kuota za mapenzi, ndoto za mapenzi. Yaani watu wanaota sana hizi ndoto za mapenzi, ni wengi mno. Hebu ongea nao, unawaambiaje? Wewe tayari umeshapata upako huo, umeshafunguliwa tayari. Hebu ongea nao.
Nataka kuambia kwamba wakati mimi nilikuwa shuleni walimu walikuwa wanasema zinaitwa wet dreams. Walikuwa wanasema kwamba ni jambo la kawaida.
Nini?
Walikuwa wanasema kwamba hizo ndoto ni jambo la kawaida.
Okay.
Lakini kwa kweli nilivyoendelea kuishi nikaona kwamba hili jambo linatokea mara kwa mara, nikaanza kugundua sio jambo la kawaida. Nikawa nimezunguka kwenye maombi makanisa mengi, lakini nashukuru nimefika hapa. Kweli Mungu hapa amenifungua kwa haraka sana, na nataka mjue kwamba hizo ndoto zinapokuja sio ndoto za kawaida, ni shetani anawaletea ndoto kama hizo.
Aha. Aha.
Kwa sababu shetani anapojaribu kufunga mambo yako anakutendea kwa siri sana.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo naomba mgundue na mjifunze kwamba mambo mengine yanatokea kwa sababu ni shetani anayasababisha, sio Mungu anayasababisha.
Okay. Kweli.
Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwa sababu sijakuja Dar es Salaam bure. Mungu amenitendea na naamini kwamba narudi Kenya na ushuhuda mkubwa.
Hallelujah.